Kwamba huenda labda bwana wetu hapa Akida anaweza akawa mwenyekiti. Sasa sijui kama wajumbe tunakubali.
Yeah. No, iko fresh.
Anakubali. Wajumbe tunakubali?
Kama kuna mtu yote ana suggestion anaweza kutoa suggestion.
Na kama kuna mtu yote ambaye nini ana suggestion aweze kutoa suggestion, kwa sababu mwenyekiti lazima atakuwa anafanya kazi 24 hours, sababu yeye ndio ana coordinate everything, ana run up and down, in and out. Yeah.
Oh, I'm humble.
Kwa hiyo wote mmekubaliana?
Yeah.
Okay. Sasa makamu mwenyekiti wa kamati.
Very good.
Mwenyekiti Ibra.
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 Lazima kuwa mwanamke.
Jessica, yes.
Yeah.
No.
Hey, yeah.
Mimi wakati wote nitakuwa niko I'm out of the country every month. Ibra awe, lakini nitakusaidia.
Kwa hiyo Ibra atakuwa ni makamu. Sasa na katibu.
Inabidi tuchukue wanawake
sasa. Wanawake sasa.
Ah, it doesn't matter. No, it doesn't
Yes, it do matter because
It does matter.
Kazi zinafanyika kama inavyotakiwa. That's it.
Because women can do anything what a man can.
Right? At the end of the day, wote tutasaidiana.
At the end of the day wanawake wanatakiwa wawepo.
Dada mnamtegua
Basi Bahia msaidizi
Bahia.
Basi.
Basi Bahia.
Msaidizi wako wewe.
Jamani, Bahia mnakubali?
Yeah.
Okay. Sasa na wengine mtakuwa ni wajumbe.
This chicken.
What you order? The curry chicken. What chicken you want?
The barbecue chicken. You ready?
Jerk and barbecue, which one you want?
Yeah.
The jerk one that they have?
Yeah.
Kwa hiyo basi wengine mtabakia wajumbe, lakini mjumbe vile vile ni muhimu sana kwenye kamati hii kwa sababu ni kamati ambayo inahitaji coordination ya hali ya juu na kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ukiona kwamba kumekuwa mjumbe, usije nini ukakosa moyo kwamba labda sio mtu muhimu, lakini mjumbe yani ni mtu muhimu sana kwenye kamati hii. Na
Kwa sababu ndio yeye anakuwa na mawazo
yeah, nakuwa na mawazo yeah, Yes.
shauri na vitu vitafanyika.
Na kubalance out.
Tunawahitaji wajumbe sana kwa ajili ya challenge.
Yeah.
Ya kuweza. No.
Katibu. And then kuna Yeah.
Wajumbe ni kama hiyo.
Kwa hiyo basi nilisahau kwanza kuwapongeza mwenyekiti na makamu mwenyekiti na katibu.
Oh, tangu baada ya kukaa darasa sijachaguliwa tena.
Kwa hiyo tumekuchagua kwenye
Umechaguliwa na Mungu kwa baba. Right?
Hii bana, hii ni kazi kubwa sana. Lazima tuwapene experience tuliokuwa nayo ile December 9 ya mwaka 2011. Nasikia tunakupeni ile experience, data, mambo ya tuliotumia sisi, mapato tuliopata, watu waliokuja na vitu vilivyotumia, na kama mnataka kubadilisha, kuweka marekebisho, marekebisha zaidi.
Okay.
Tangu wakati huu tunataka iwe a little bit better than 2 years ago.
Okay. Now labda turekebishane hapa au tueleweshane. Hii jumuiya tunakwenda wapi? Hii kamati ambayo mmechagua tunakwenda wapi na malengo ni nini?
Sasa na malengo, yeah.
Umeona?
Naona.
Na ni vitu ambavyo labda mimi na idea vyangu lakini umeona
It's good. It's good.
Yeah.
Input yako ni nzuri.
Sasa
kwa sababu kila nitakachofanya mimi kibaya kitakuja kwa mzee Temba, atakwambia umekula hela za watu.
Sisi tunataka kuwapa nani the autonomy ili yani muweze kufanya kazi vizuri, lakini sisi bado tuko kama nini kuwasaidia pale mnapotaka msaada na katika labda kuwekana sawa, lakini ni kamati huru.
That's what you say.
Kwa hiyo mtakuwa mnafanya mambo mengi mkiwa
Yeah.
Watakuja sisi tunabaki.
All right.
Ingawa hatulipwi, lakini tunapenda hiyo fani, tunakuja make people together and everything.
Yeah, and Yeah, and you see.
That's what That's what we need.
Kwa hiyo sawa.
Yeah, and you see, mnaona improvement.
Kwa hiyo sasa madhumuni hasa ya kamati hii ni kuboresha shughuli za jumuiya kama shughuli za sherehe mbalimbali na shughuli za events za kuchangia mfuko wa jumuiya. Hayo ndio hasa madhumuni makuu.
And then kitu cha kwanza ambacho kitakuwa ndio homework ya kamati hii ambayo tulikuwa tumefikiria ni huo mkutano kwa tarehe 3 Ehe, wa jumuiya. Kwa hiyo kwenye huo mkutano wa tarehe 3 hatutakiwi, yes,
Next week Sunday, yeah.
Go to mama.
hatutakiwi yani kuandaa vitu vingi, ila tu labda chakula kama ni hivi itawezekana na vinywaji and that's it. Sababu ni nini tu mkutano. Kwa hiyo tu kuona kama ni organization, kama kuna snacks au vinywaji and that's it. Sababu ukumbi tayari umeshapatikana na fedha tayari
No, 7th Avenue and 121st Street.
Yeah, Harlem, yes.
Yeah.
Ndio kuna nini yani tarehe 3?
Mkutano wa wanajumuiya Wote.
General meeting.
Yes.
Oh,
Unaanza saa 5 za, no, sorry, saa 11 za jioni. Yeah, kwa hiyo hiyo ndio itakuwa homework ya kwanza. Sio ngumu kwa sababu ni kuona kama kuna snacks na kuna vinywaji and that's it. And then homework kubwa itakuwa ni ya tarehe 7 Disemba ambayo hiyo ni ya sherehe za uhuru. Sasa tarehe 7 Disemba itakuwa ni Jumapili au Jumamosi. Nadhani itakuwa Jumamosi tarehe 7 Disemba.
Tarehe 7 Disemba itakuwa Jumamosi.
Yeah. Jumamosi, kwa sababu uhuru ni tarehe 9, ila tarehe 9 ni Jumatatu. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kidogo kwa watu kuja. Kwa hiyo tarehe 7 tumepanga kufanya hiyo sherehe. Sasa kulikuwa kuna wazo ambalo limekuja kwamba katika kuboresha sherehe hizo kulikuwa kuna mtu ametoa wazo kwamba aje msanii kutoka Tanzania ambaye ataburudisha.